Shukrani za dhati zimwendee Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wake, mitume wake na manabii wake wote. Lakini shukrani zangu za dhati zije kwenu nyinyi ambao wote mnaofuatilia chaneli hii ya MBUI CHAWAGI YouTube hapa, toka ilivyokuwa Kapilima Wizard, Kapilima Medicine, lakini siri ya mitishamba, na leo nimeweka MBUI CHAWAGI. Mnaweza mkajiuliza, hili ni jina langu la asili na jina langu la utoto. Ninapozaliwa tu niliitwa Chawagi. Mbui kwa wale wazangu wa Pogoro wa Ndamba watakuwa wanaelewa. Mbui ni mtu maalumu anayechaguliwa kwa ajili ya kutoa huduma au usaidizi wa tiba, ni kama kohani. Kwa hiyo kujiita MBUI CHAWAGI, kwa maana mimi asili yangu ya uganga wangu ni umbui. Basi leo mimi nimewaleteni somo na dawa hii mnayoiona hapa tayari nimeshatwanga. Najua mtajiuliza ni mti gani. Unajua nimekosa nafasi ya kwenda misituni hasa mkoani nyumbani kutokana na shughuli nyingi kunibana Dar es Salaam za kutibia. Lakini ninawaahidi kwamba muda si mrefu nitaenda mkoani na nitawaleteni masomo mbalimbali na miti mingi tu nitakuwa nachukua video. Huu ni mgama. Mgama huu kwa watu wa pwani unapatikana kwa wingi sana. Unapatikana, ni mti mkubwa tu, kidunda kidunda hii, msanga msanga, mgama unapatikana. Morogoro mgama unapatikana. Mgama ni mti mkubwa ambao watu huwa wanachoma mkaa. Sasa mti huu kwa wale ambao wanaoteseka uke kuwa na maji mengi, yani mwanamke anakuwa na uke wake unakuwa na maji mengi, yani inakuwa kero. Unajua unatakiwa uwe na maji, lakini maji yasizidi, yani mpaka mwanamume akiingia unasikia kupwa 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 kupwa. Ile inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mgama huu ukinywa, basi inakwenda kuondoa yale majimaji na kukuacha kuwa mkavu, na hata mwanamume anapokuingilia anajisikia raha, mustarehe na utamu kabisa. Basi ukiupata mti wa mgama, wewe uchukue, uchemshe au uweke katika maji ya moto au chai au uji, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Hiyo hali itakukwenda vizuri. Lakini mgama huu, mgama ukichukua mgama, ukachukua mpingi, ukachukua mjafari, ukachukua na kisaka uchawi, ukaweka pamoja, ukawa unakunywa, hata kama umelogwa staili gani, umelogwa vipi, basi utakwenda utatibika na utakuwa salama kabisa. Kumbukeni kwamba tunaleta masomo ili muweze kujifunza na muweze kujisaidia. Mimi ni MBUI CHAWAGI au Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho. Dukani kwetu pale kuna dawa za kila aina, jumla na lejaleja. Lakini pia sisi ni watafiti, pia ni watabibu. Ambaye mwenye ndoto unataka utafsiriwe, lakini unataka kufahamu nyota yako, kujua future. Jamani, future zipo. Nitakuja kuleta masomo haya na mtakuja kujifunza. Lakini kwa wewe ambao unateseka na kisukari, tezi dume, PID, kutoa uchafu ukeni, kuwa na harufu mbaya ukeni, dawa hizo tunazo. Lakini unayeteseka na mifupa kuuma au viungo kuuma au kiungo kilichopinda unataka kukinyosha, dawa hizo tunazo. Lakini dawa za vidonda vya tumbo sugu, dawa za goti. Lakini unasumbuliwa na matatizo ya kichwa, majini, mashaitani, unasumbuliwa na mambo ya biashara, kinga, mambo ya shambani, mambo ya nyota, mume kakukimbia, mke kakukimbia, lakini uolewi, una majini mahaba yanakusumbua, uchawi, basi karibu ofisini kwetu uweze kupata tiba hizo. Ukiwa mkoani au nje ya nchi, dawa unatumiwa. Lakini unahitaji pete ya bahati, pete ya mvuto, dawa hizo tunazo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, popote pale ulipo zitakufikia. Lakini kwa kupata elimu ya tiba ya dawa, we ni subscribe hapo, lakini ni follow Instagram kama Khalid Kapilima Mchawi 88 au Kapilima Habo, lakini Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba au MBUI CHAWAGI Bingwa wa Mitishamba. Lakini WhatsApp nitafute kwa 0763220257, 0763220257 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0686 382 619, 0686 382 619. Hizo ndo namba zangu zinapatikana WhatsApp na kawaida, lakini pia unaweza kunitafuta kule TikTok kama MBUI CHAWAGI, like kama Kapilima Wizadi. Kwa elimu ya tiba basi endelea kunifuatilia hapo, lakini unataka ushauri wa kitiba, unasumbuliwa na maradhi, umehangaika kwa waganga lakini suluhisho hujapata, wewe nitafute na nitajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Basi Mungu hawabariki sana, niwatakieni siku njema, nami sina la ziada.